إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم، سمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه الكبائر: باب البذاء والفحش. وقول الله تعالى: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
يقول الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب البذاءة والفحش. البذاءة والفحش، يعني هذا من كبائر الكلام ومن كبائر الأفعال. Haya katika matendo makubwa, katika matendo makubwa albadhaa والفحش. البذاءة قلة الحياء. البذاءة nini? قلة الحياء, uchache wa haya. Yani mtu ni mkosefu wa haya, hajali lolote. Mastahi min Allah, mastahi min الناس. Hana haya na Allah aliyemuumba, hana haya na viumbe wenzake, mastahi. هذا يسمى بذاءة، وهذا من الكبائر، وهذا من الكبائر بلا شك، لأن فيه وعيد. Sababu ni jambo limekuja makemeo, na hii dalili ya kuonesha ni dhambi kubwa. Kwa hivyo mu'min yakunu hayyan, hayyan labud. Mu'min ni mwingi wa haya, ni mtu wa haya. Lidhalika jaa fi awsaf ar-rasul alayhi salatu wasalam, kama fi hadithi Anas أن الرسول عليه الصلاة والسلام أشد حياء من العذراء في حجرها. Ni mwingi wa haya kuliko mwanamwali msichana. الرسول عليه الصلاة والسلام. وهذه دليل الإيمان، إن الإيمان مع الحياء. واضح؟ Na ukimwona mtu ni mkosefu wa haya, ni mchache wa iman. Wallah, لو كان فيه إيمان قوي لاستحيا من الناس واستحيا من الله. واضح؟ طيب. والفحش، باب البذاءة والفحش. الفحش هو الكلام المتناهي في القبح، ni maneno ambayo kwamba yamefika kwenye kilele cha uchafu, maneno mabaya yanaweza kutamka, يسمى الفحش من الكلام، يعني الهجر من الكلام. الهجر يعني الفحش، الفحش في الكلام. Kwa hivyo ni mtu mdomo wake mchafu sana, anazungumza maneno machafu saa yote. Wazi? فهذه من الكبائر بلا شك, ni katika kabair الذنوب. والفحش سببه البذاءة. ما سبب الفحش؟ البذاءة، قلة الحياء. Ndio mfanya mtu akazungumza maneno machafu. لو كان عنده حياء hawezi kutamka maneno machafu abadan. Lakini لما فقد الحياء استرسل اللسان، استرسلت اللسان, na ulimi ukaachiliwa rebwe. Kwa hivyo hii ni kitu na sababu yake. الفحش، ما سبب الفحش؟ البذاءة. لذلك جمعهما المصنف، akaziweka mahali pamoja, البذاءة والفحش. حتى في الحديث ذكرا معا, zimetajwa pamoja kwenye hadith kwa sababu ni kitu na sababu yake. واضح؟ طيب. ثم بعد ذلك استدل المصنف رحمه الله بالآية. هذه الآية الله سبحانه وتعالى كان يسرد صفات المؤمنين، كان يسرد صفات المؤمنين. ثم ذكر katika sifa zao hao ahlul iman, والذين لا يشهدون الزور. إن صفة مؤمن، والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Mwanzo alipoanza sifa za mu'min alitaja mwanzo kabla hii aya, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, thumma kaleta ayat, thumma baadaye akasema walladhina la yashhaduna az-zur. Waumini ni gani? Ni wale ambao kwamba hawahudhurii mahali kuna zur, hawahudhurii sehemu za zur. Wamazur يقول المفسرون الزور يدخل فيه أعياد المشركين، إيدي za makufar, idi zao. Kama ni mu'min wallahi hahudhuri, ما يحضر أعياد المشركين لو كان في قلبه إيمان. هذا يدل على ضعف في قلبه. Kwa hivyo الزور ni أعياد المشركين, ni idi za mushrikin, wa أعياد بدعية, na idi za kibid'a, احتفال بالمولد، احتفال بالذكر، واحتفال، هذه كلها زور. Inaingia أعياد za bid'a, vile vile inaingia majalisul ghina wal khana wal maazif, sehemu za burudani za miziki, za ala za miziki, hiyo pia ni katika zur. Na mwisho qalu wal majalis allati yakthuru fiha al-ghafla an dhikrillah, sehemu ambazo kwamba mabaraza ambayo kwamba ya upuzi tu, hakuna hataji Allah pale ndani. Ukikaa mpaka umalize hautasikia Allah akitajwa kwenye ile baraza. Wataka nini kwenye baraza kama hii? Ni qila qala qila qala qila qala, hadhi kulluha majalis zur. Lidhalika kama mtu ni mu'min la yashhadha la yahdhurha, hahudhurii sehemu kama hizi, lana ma fi faida diniya, ma fi faida dunyawiyya. Anataka kufanya nini? Hadha min az-zur. Kwa hivyo kama mtu ni mu'min utakuta la yashhaduna az-zur, hawahudhurii sehemu hizo za Eid za kufar au a'yad za ahli bid'ah, hata kaliko madamu hii ni bid'a mahdhur, لأنه زور. Au majalis al-ghina والطرب, majalis ya muziki kila aina, wakadhalik majalis ahli al-ghafla, sehemu za watu wa ghafla, watakaa zile sehemu hawamdhukuru Allah kabisa mpaka watamaliza, ni qila qala qila qala bas. واضح؟ هذه كلها تسمى زور في الشريعة. وإذا مروا باللغو، sifa yao nyingine ni hivyo, hawahudhurii. Sasa wamepita wakapishana na sehemu kama hizo, kuna baraza pale ya Eid ya mushrikun, kuna mkao pale na ihtifal za bid'a, au kuna sehemu za ghafla, wamepita barabara, kuna mambo kama haya, hasimami akaangalia akatazama kuendelea nini kina, hata apate kwenda kunukuu. Wakipisha kwenye sehemu kuna hizo laghu na zur, marru kirama, yani yukrimun anfusahum an dhalik, wanajikirimu nafsi zao hata kutazama hawawezi, miruna wasimami kabisa, hata kuangalia ايش فيه, ما يفعلون, لأن فيه له وفيه زور. واضح؟ وهي زين صفات أهل الإيمان والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو، يعني اللهو مجالس اللهو واللعب واللغو، mahala pa kupoteza wakati au pa upuzi, marru kirama yamurun wa hum yukrimuna anfusahum anin nadhar wal hudhur washuhud wa ghairi dhalik. Yani wapita kama kwamba kuendelea kitu pale, anapita tu, hana habari kwenda wala hasimame kuangalia ni fulani fanya kadha au huyo amwambia nini huyu na huyo akamjibu. Ma yahdhar, hii si shughuli yao. Shughuli yao bughyatuhum dhikrullah. Hadha almajlis yudhkaru Allah fi, utakuta wanatulia wanasikiliza. Na hivi ndivyo alivyotuambia Mtume alayhi salatu wasalam, akatuambia mkiona idha marartum bibasatin aljanna farta'u, Mkipita kwenye mabustani ya pepo ambayo yako duniani, mkipishana nao mabustani ya peponi, farta'u, pumbaeni, mpumzike, sio haraka, simameni mpumzike, mustarehe hapo. Masahaba wakamuuliza, wama hi majalis basatin aljanna, ma hi hizo bustani za peponi ni zipi ya Rasul, tutakujua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia hilaqu dhikr au hilaqul ilm, vikao vya ilmu. Mtaka majlis ya kuhudhuria, hudhurieni hapo. Na zile mikao mingine mu'min hafanyi, lakini akija vikao kama hivi yartah wa yartah wa yansharih sadruhu wa yatma'in wa yaskun fihi, وسبب فيه ننزل الرحمة والسكينة وكما حديث المسلم ملائكة يغشاهم ونافنيك مباوة ولطلاب العلم وناشترمشية رحمة وغير ذلك. واضح؟ Lakini tusifanye kinyume. Mtu akiona vikao vya ilmu mbio, hata kusimama kuangalia tu pale kufanywa nini ma yafai. Lakini akiona mkao pale kuna upuzi umetokea, atakwenda kutungulia kabisa, ishi kuna nini, thumma apate kunukua, apate kwenda kuzungumza. هذا كله شيء فائدة من ذلك، ambao kwamba huwa yu'rid an hilaq adh-dhikr wa hilaq al-ilm. Hizo ndio majalis adh-dhikr. Ukikaa hapo utasikia qala Allah, qala Rasulullah, hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo almu'min akipita vikao kama hivi yarta' wayajlis wayatma'in, na akipishana na vikao vingine ambavyo hatajui Allah pale ndani, hana wakati wa kupoteza, atakwambia bana ana ma indi wakati nikae hapa ايش فيه yani. Wazi? Hii ni kitu muhimu kwenye maisha. Allah akikuruzuku, wallah utaweza kuepukana na mambo mengi ya shida. Sio kila mahali wewe waingia watakukaa. Min husni islam almar tarkuhu ma la yani. Nani amekuita kwa ile mkao? امشي, ma yaaniki, ma yahimak. Wazi? Naam, hiyo ndio sifa ya mu'min. Naam.
قال رحمه الله: عن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا: ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. حسنه الترمذي.
ثم ذكر حديث عبد الله بن مسعود الهذلي رضي الله عنه مرفوعا، يعني عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال، نتومي عليه الصلاة والسلام سيما: ليس المؤمن، سي مؤمن، سي مؤمن بالطعان، من صفة يقطعن سنة بالطعان، مؤمن hana sifa ya kutan. At-ta'nu huwa as-sabb wash-shatm, ni mtu wa kutusi na kutukana, huitwa ta'an, yani sifat mubalagha, yani yeye kila wakati, kila mara, saa zote mdomo wake ukizungumza kuzungumza kutusi. Ta'an imeitwa kwa fi'l sio mubalagha, fa'al yani. Hii ni kuonesha ni mtu ana tabia hii sana, mdomo wake saa zote yeye kutamka tusi huyo kimtusi huyo. Na ulama wasema at-ta'n ni tusi fulani, sio kila matusi, ni kutusi katika hali fulani. Na ni hali gani? Yutlaqu at-ta'n fi ansab an-nas khassa. Ukisikia ta'n kisheria au kilugha ni mtu anaotusi nasaba za watu hasa, sio maumbile ya mtu. Wazi? Kumtukana mtu matusi ya kawaida ni sab au shatm, lakini kutusi kabila za watu hasa hii huitwa tan. Sasa kutusi kabila za watu, wewe kabila gani? Ni kabila gani? Nyinyi hata katika mlango fulani fulani tamtambulikana nyinyi. Hamja nyinyi hata kabila yenu hata utakutajia kama wenyi. هذا يسمى طعن sasa. لماذا؟ لأنه يتكلم في قبائل الناس، وهذا من أمر الجاهلية الذي لا يتركه هذه الأمة، كما alivyotuambia Mtume عليه الصلاة والسلام, umma wangu utaugua ugonjwa huu hauachi. Arba'un katika ile hadithi moja, katika ile mambo manne ambayo umma hauachi, at-ta'n fi al-ansab. At-ta'n fi al-ansab. Kwa hivyo ta'n hutumika kwenye nasaba tu. Ukikusudia matusi mengine kumtukusi mtu mwenyewe dhati yake nini, hii huitwa sab. Sasa sab wala shatm. Ama kutusi kabila ya mtu usema ta'n. Wazi?
Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mu'min hatusi kabila ya mu'min mwenza abadan. Hatusi kwa sababu wewe pia una kabila yako. Na wewe ukitusiwa hizo vita vya kabila nzima na kabila shikali. Sababu nini? Mlimi tu. Mlimi peke yake. Fallah Allah. La budda tuwe na hadhari. Ndio maana ulama wasema almar'u bi asgharihi. Nyuma kule tulisanyua tulizungumza almar'u bi asgharihi. Mtu hupimwa na vitu viwili vidogo. ايش maana asgharai? Ni maana asgharai? Ha? Alqalb wal-lisan. Binadamu anapimwa na vitu viwili, moyo wake na mlimi. Kwa sababu huu mlimi ndio unatoa kilichoko moyoni. Sasa mimi nikikusikia mlimi wako tukitamka tu, خلاص nitakujua wewe wafaa uwe mahali gani. Mubashara. Lianna almar bi asgharihi. Vitu viwili vidogo alivyonavyo mwilini, hivyo ndio utapimwa navyo, moyo wako na mlimi. Fa idha fasada alqalb fasada al-lisan. Wa idha fasada al-lisan نعرف هذا الرجل نمت طعان أما الناني أما نتمجوا. فالله الله. فالإنسان يحفظ لسانه، ما يسب الناس، ما يسب قبائل الناس، ما نبيون كبيلة. هذا من أمور الجاهلية. لذلك مؤمن هفاني mambo ya kijahilia. لذلك لما تشاجر أبي ذر لما سب بلال رضي الله عنه في هذا الباب، walizozana kuhusu kitu fulani katika binadamu wakaruzana. فأبو ذر سبه بأمه، واضح؟ Akamwambia ya ibn as-sauda, ya ibn as-sauda, yani kabila yako ni mweusi, kabila yenu ni nyeusi, watu weusi. Ghadhab, hasira na nini. Habari ikafika kwa Mtume alayhi wasallam, akamwita Abu Dharr radhiyallahu anhu, akamkemea kwa ukali sana, akamwambia atuayiruhu bi ummihi, atuayiruhu bi ummihi, amtusi kwa kabila mamake. Yani wewe pia una mamako kabila yake. Atuayiruhu bi ummi innaka mru'un fika jahiliya. Wewe umesilimu ndio ushakuwa Muislamu, lakini bado uko na mabaki ya kijahilia hujayaacha. Kamsuta Abu Dharr radhiyallahu anhu warda. Alipoambiwa vile, baadaye akarudi kwa ndugu yake Bilal radhiyallahu anhu kutafuta musamaha na sulh fi hadha albab. Wazi? Kaenda kataka msamaha na Bilal radhiyallahu anhu akamwambia خلاص kamsamehe. Wazi? Kwa sababu masahaba wakiteleza mbio wanarudi, sio kama sisi. Ashura yake bana, mimi nitakujua ati ankasirika, kasirike mpaka pasukile mbali, mimi sina habari. Shikala hadha. Wallahi dhurruk ant. Wewe utafikiri umdhuru yule ulimfanyia udhia, wajumaliza nafsi yako. Allah. Lau kama una akili la dhahabta bana astasmihak, atahal urid an tuhillani qabla an yakuna dirham wala dinar, kama Mtume sema fayukhadh min hasanatihi ويؤخذ من أو وإذا فنيت يؤخذ من سيئاته ثم طرحت عليه ثم طرح في النار والعياذ بالله. فالله الله. لو itatokea kibinadamu طعنت شخصا بس استسمح منه، استسمح، umetusi kabila yake mathalan, استسمح، اطلب المسامحة kisha ishi. Lidhalika Abu Dharr kwenye kisa imekuja kwenye riwaya alimwambia mimi siinui uso wangu chini, iki kichwa siinui chini mpaka uniwekee guu unikanyage. Mwambie Bilal, ndio nitajua sasa msamaha wangu umekuwa hivi. Ha? Allah akbar. Tataajab haula. Na pale alikuwa na ghadhabu. Na Bilal naye akamwambia la, ma yahitaji. Takuwaje mimi niweke mguu kwenye uso ambao unamsujudia Allah? Kan yu'azzimuna Allah. Hii uso ndio inamsujudia Allah. Ana ma kana li an ata wajhan yasjudu lillah. خلاص mambo yashaisha, ana afautu anki. Wazi? طيب. Wala bil'an, mu'min vile vile hafai kuwa ni mwingi wa kulani. La'natullah alayk, la'natullah alayk. Subhanallah, baadhi الناس تتعجب, فلان لعن الله, mwana laana كذا, ما يجوز هذا. وغالب هذا من طبيعة النساء في الغالب.
من طبيعة النساء، لأن الرجل حازم وعاقل kidogo tofauti. أما المرأة في الغالب تغلبها طبعها، فتسب وتشتم وتلعن، بل حتى تلعن ولده، أليس كذلك؟ مسكين. النساء ضعفاء، na mwanamume ndo hapaswi kabisa tabia hii. هذه خلق النساء في الغالب. Mwanamke ndo sana analaani mtoto na laani mume. Lidhalika fi alhadith Mtume aliposema nimeona wingi motoni, wakauliza sababu, akamwambia ma tukthirna al-la'n wa takfurna al-ashir. Hii saa zote mwalaani watoto, mwalaani waume, makufuru mume neema zake, ishra yake makufuru, al-ashira az-zawj. Kwa hivyo hizi ni tabia za wanawake. Ma الرجال ما يفعلون كده, saa zote naropoko ropoko, la, هذا ما هو خلق الرجال. الرجل يكون عنده وقار، وإذا تكلم سمع له. Hivi ndio أهل الإيمان وأهل التقوى. والطعن أمره خطير إخوان، الطعن أمره خطير. لذلك في الحديث تومي عليه الصلاة والسلام سمع لعن المؤمن كقتله، لعن المؤمن كقتله. Ukimlaani mu'min mwenzako ni kama umemuua. بل بعض العلماء نونا أشد أنواع القتل، أشد أنواع القتل أن تلعن أخاك المسلم. Hii ni kifo kibaya. قالوا لماذا؟ Mbona amefananisha kulaani na kifo? قال العلماء في شرح الحديث لأن القتل تبعده عن الدنيا. Ukimuua si utamtoa tu duniani خلاص. أما إذا لعنته تبعده عن الآخرة. بمعنى اللعن، ايش معنى اللعن؟ الطرد من رحمة الله، بمعنى لعن. فإذا طرد أخاك من رحمة الله، akifukuzwa kwenye rehema ya Allah, ايش تستفيد انت؟ Wewe ndio umemuua sasa, umeua akhira yake yani, ndio kama umemuua kabisa. Wazi? Muona wajhu الشبه المشابهه بين القتل, kifo cha huyu mwenye laana, wewe umemuua na akhira, akinyimwa rehema ya Allah huyu ndo ashangamia kwisha, wal iyadha billah. Ndio akasema la'nul mu'min kaqatlihi, kumlaani mu'min mwenzako kwa ulimi kama umechukua silaha umemuua, kwa sababu taqta'uhu an ukhra, umemkata na akhira yako. Lidhalika ulama yaqulun la yajuzu la'n ay ahad, ay ahad bidhatihi, fulan la'natu hatta kafir ma yajuz kama ni bidhatihi. Ama kusema la'natullah ala alkafirin hadha wazi, hii ni ujumla. Sasa kusema kwa ujumla haina shida, la'natullah ala adh-dhalimin ala alkadhibin, la'natullah ala alkafirin, hii ma fi mushkila. Ama fulan la'natullah alayh hatta kama ni kafiri la yajuz, la yajuz, la yajuz kumlan bi'ainihi bi shakhsi. Wazi? Ni laani kijumla ikibidi. ثم بعد ذلك قال أهل العلم حتى إبليس ما يجوز لعنه، ما يجوز لعنه حتى إبليس. لذلك في الحديث عند أحمد في المسند النبي صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يلعن إبليس شيطان، قال لا تقل هكذا، إنك إذا قلت ذلك يتعاظم حتى يكون مثل الجبل. Ukisema hivyo ukamlaani Iblis, hata hathiri anakuwa mkubwa, anakuwa mkubwa mpaka anakuwa kama jabali, yamzidisha nguvu yani. Usifanye hivyo. Mtume akamkataza wale sahaba. Walakin qul a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha qulta dhalik yatasaghar hatta yakuna mithl adh-dhubaba kama fi alhadith, atakuwa mdogo kama nzi ukisema a'udhu billah. واضح؟ لذلك الله سبحانه وتعالى يقول فإما ينزغنك من الشيطان نزغ قال فلعنه لا فاستعذ بالله. Hakusema mlaani, فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، لأن اللعن يكبره، يكون كبير. هذا يدل على خطورة اللعن. هي yote hii kuonesha uhatari sana ile jambo la kulaani fulani, la'natullah, la haula wala quwwata illa billah. La shaka lazima tuelewe uzito wa haya maneno, uzito sana. Kwa hivyo mu'min hai mwenye kulaani watu sana, wala bilfahish, wala mu'min hawi na mdomo mchafu kuzungumza fuhshul kalam, matusi, uchafu. Mu'min hana tabia hata ukamfanyia hivyo. Lidhalika katika aya Wa idha khatabahumul jahilun, amekuja mtu safihi jahil amekutukana, kwambia uchafu, mrudishia. Wa idha khatabahumul jahilun qalu salama salama, yani usallim nafsi min al-khawf fi hadha al-kalam. Mimi natafuta usalama na haya maneno unayosema machafu, mimi nimesalimika naye wala sina haja na wewe, tukana mpaka uchoke. Hivi ndivyo mu'min harudishi uchafu. Idfa billati hiya ahsan. Allah kwamba ukijibu jibu kwa uzuri, usijibu mabaya, jibu vizuri. Idfa billati hiya ahsan. Hivi min sifa nani? Mu'min. Wala albadhi au albadhi kwa shadda, zote mbili sawa. Albadhi kwa shadda mwisho au albadhi kwa hamza, kilahuma sahih. Walbadhi nani? Qillatul haya, qalilul haya. Mu'min hawi mchache wa haya, mu'min ni mwingi wa haya. Akitaka kumuasi tu Allah istahi, istahi min Allah. Wazi. Akitaka kufanya jambo ambalo haliendani na heshima yake na haiba yake, si ni mubahi bana? Ndio ni mubahi, lakini nastahi. Au wewe umeambiwa kila mubahi ufanye, kuna mubahi zingine sio zako, haiendani na heshima yako. Alaysa kadhalik? طيب الان رجل كبير في السن ملتحي ما شاء الله paka ameanza shaiba, ameanza kutoka ndevu nyeupe, au hata kama ana ndevu nyeupe. Muone ametoka kwake nyumbani amevaa fulana kukata mkono na kikoa hivi au suruali. Sasa wewe utamtazama utaona mtu mzima mathalan ameoa na watoto, ni haramu? Si ni mubah, هو ستر, lakini ile fulana haina mikono, alafu antoka يمشي ما حاله تفعل تقول هذا المستحي والذي عنده حياء والله ما يفعل هذا. طيب تقول هل هذا مباح؟ هذا صحيح، هذا مباح لغيرك، wengine sio wewe. Mtu kama wewe ما يمشي كذا، ما يمشي كذا. الحشمة والهيبة ما تسمح لك كذلك. Hii ndio faida ya haya. Haya inakuweka kwenye dira ya maisha, hutoki. Unaona wazi hii mavazi haiendani na heshima yangu, hata kama si haramu, epuka. Umeona hii lahu, hii laib, huu mchezo huu mchezo hauendani na heshima yangu, hata kama huwezi kuuharamisha si haramu, lakini ukiutazama ma yumkin. Wazi. Huka mathalan umuone mtu mzima na kile pengine ankaa mahali utazabao kete, za kete makarata zile, خلاص utazama mtu kwisha. ترى الرجل كبير في السن كل خلاص. طبعا بعض الالعاب زي حرام موجود معروفون، lakini mubahi yoyote ambayo itapelekea kwenye haram sasa, na itakuwa nini? Haram. Ukibakia kwenye hali ile ibaha yake, mimi bwana sehemu ya sala naenda narudi, sije nini, lakini nitakwambia hadha almubah ma yaliqu bimithlik. Mtu kama wewe labda vitoto vidogo tutaelewa, hawajui la usawa, lakini muone mtu mzima na heshima yake ankapoteza wakati hivi, wallahi tataajab, hadha ma yastahi hadha, hata ma yastahi min الناس. Wazi. Kwa hivyo qillatul haya itakusababishia matatizo mengi, hata kama mambo ya mubah yawache haya min Allah, na hii ndio alama ya iman. Hasanahu الترمذي، حديثي أخرجه الترمذي والحاكم وقالوا حسن، وتويل حسنوا الحديث. والحافظ بن حجر رحمه الله كون بلوغ المرام ذكر أن الدارقطني رحمه الله رجح وقفه على عبد الله بن مسعود. واضح. الدارقطني يسمى الصحيح أنه موقوف على ابن مسعود، يعني هي فيك كمتو من maneno nani ya Abdullah bin Mas'ud, lakini ukiyatazama haya maneno sahaba anaweza kusema kwa akili yake abadan. Kwa hiyo hadha mawqufun lafdhan marfu'un hukma, kwenye mustalah inaitwa hivyo, hata kama ni mawquf lakini hukmuhu ar-raf'. Kwa nini? Kwa sababu yale maneno aliyosema yule sahaba la majala lirra'i fi, si maneno ambayo waweza kujitahidi ukafutu, uweze kusema hivyo alafu ikiwa hauna yakini kutoka kwa mtume. Uweze kusema laysa bilmu'min alafu lile jambo la kitani mwako hujamsikia mtume. Sahaba hafanyi hayo, sisi tafanya.
Masahaba hawafanya. Wazi. Kwa hivyo hata kama hadithi imekomea kwa Ibn Mas'ud, الصحيح أنه مرفوع حكما. Ndio maana akasema hapa marfu'an, yani hukmuhu hukmu ar-raf' walau kana mawquf ala Abdullah bin Mas'ud. Naam.
قال رحمه الله: وله وصححه عن أبي الدرداء رضي الله عنه مرفوعا: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق.
Iko hivyo
من حسن الخلق.
ndio. النسخ الكثيرة imeandikwa حسن الخلق، من حسن الخلق، والصحيح من خلق حسن، من خلق حسن. لذلك إذا راجعت النسخ الأخرى hakusema hivi، ولفظ الحديث المحفوظ إن هو واضح، ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن، يندو sawa. نعم.
وله وصححه عن أبي الدرداء رضي الله عنه مرفوعا: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن، وإن الله يبغض الفاحش
لا كنا لا يبغض، ينقص بيلي ركبش، وإن الله لا يبغض، يندو لفظ حديث. نعم.
وإن الله لا يبغض الفاحش البذيء الذي يتكلم بالفحش.
نعم، هذا مثل الذي قبله. بعد حديث ركز مسألة فحش نبذاء، يكتاز فحش نبذاء. قال عن أبي الدرداء عويمر رضي الله عنه وأرضاه مرفوعا إلى النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن. ما من شيء، hakuna amali yoyote, hakuna kitu chochote, athqalu fi mizani almu'min, itakuwa mzito siku ya kiyama katika mizani ya mu'min يوم القيامة, min khuluqin hasan, kuliko tabia nzuri. Tabia bora au tabia nzuri ni katika amal saleh ambazo zitakuwa mzito sana kwenye mizani. Maalum katika i'tiqad ahlus sunna wal jamaa anna fil akhirah mizan wahid, mizan wahid yuzanu fiha al ashya, tuzanu fiha al a'mal wal ashya kullaha. Sasa kitu kizito katika hii mizan ni husnul khuluq, na hii mizan ni moja tu, kama hadithi wasema lahu lisanun wa kiffatan, lahu lisan wa kiffatan. Hiyo ndio mizani ilivyosifiwa kwenye hadithi. Na imekuja kwenye dalili kwa sigha ya jamu, wanadha'u almawazina, wanadha'u almawazina alqista faman thaqulat mawazinu. Mbona imekuja kwa jamu na mizani ni moja? Ulama yasema hadha bi'tibar almawzunat. Hii jamu ya vile vitu vitakavyokupimwa kwenye mizani ni vitu vitatu. Thalathata umuru ndio zitapimwa. Yuzanu ar-rajul nafsu, wewe mwenyewe utatiwa kwenye mizani upimwe, wewe mwenyewe, wewe mzima utawekwa kwenye mizani upimwe. Lidhalika fi sahih Muslim الرسول عليه الصلاة والسلام يقول يؤتى بالرجل السمين العظيم فلا يزن عند الله جناح بعوضة. يؤتى ataletwa na mnono mzito, akiwekwa huku hata hawezi kufika wizani wa mbu, bawa la mbu afiki. Hakuna imani yani, hakuna imani, hana uzito wa imani, خلاص fara intaha. Kwa hiyo hii dalili ya kuonesha wewe mzima utapimwa. Wazi. Kwa hivyo huu ni mnono na si mzito kwenye mizani. Lakini Ibn Mas'ud alipopanda mswaki kumkatia, izari yake kainuka akaonekana miguu membamba maskini, dhaif. Fadhahika الصحابة من دقة ساقيه. النبي عليه الصلاة والسلام قال لا هي أشد في الميزان من جبل أحد. Na miguu membamba, uzito wa nini? Iman. Kwa hiyo hii mizani yategemea uzito wake wa imani, haiangalii mwili wala haiangalii wembamba wala unono, al-ibra uzito wa iman, iko ama hakuna. Wazi? هذا هو. ثم بعد ذلك يوزن أيضا صحائف الأعمال.
Zile vitabu vya kusajili mema na machafu pia zapimwa. Mema, vitabu vyako vya kuandika mambo mema vitawekwa huku na vitabu vyako vya kuandika mambo ya mabaya vitawekwa kushoto, vipimwe pia. Kama fi hadith al-bitaqa, hadith Abdullah ibn Amr, inna Allah sayukhallisu rajulan min ummati ala shuhada an-nas yawm al-qiyamah, yani mbele za watu. Fatudha lahu 99 sijillan mudda al-basar kulluha sayiat. Vitabu vyake vya machafu vingi viwekwe 99 sijilla zimefika. Subhana, yani mtu alipofanya uchafu amejaza kitabu ya kwanza, amejaza ya pili, amejaza ya tatu mpaka 99. Allah akbar. Hatta dhanna annahu halak, mpaka mwenyewe akiangalia ilivyopangwa asema khalas mimi kwishi. Taha. Machafu yote haya kitu gani katika amali itainua hii? Hakuna. Thumma ataulizwa na Allah, hal zalamaka hafadhati? Haya machafu yaliyosajiliwa haya, hebu angalia. Kuna jambo yani hukulifanya hawa malaika wangu kwa kudhulumu, kwa kuwekelea? Akasema la ya Rab, haya yote nakiri nimefanya. Qal hal indaka min hasana? Kuna jambo lema lolote tumesahau unalo kumbuka? Akasema sina. Shakubali, yani shajisalimisha tayari kuangamia. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kalla la tudhlamu indana al-yawm, leo hadhulumiwi mtu kabisa. Akauliza Allah, aina albitaqa as-saghira? Kadi ndogo, kikaratasi kidogo. Akabla ileteni, imeandikwa la ilaha illa la ilaha illa Allah yake ilikuwa na ikhlas, hajawahi mshirikisha Allah hata kidogo. Ndio amefanya uchafu mwingine wote, lakini shirki hajafanya. Ikawekwa ile bitaka ya la ilaha illa Allah hapa. Hadithi yasema fatashat au famalat bihinna la ilaha illa Allah, kwa kadi ndogo ikainua 99 sijil. Kwa hii hadithi ya kuonesha wazi vitabu vya amal salih na amal sayyi zitapimwa. Na jambo la tatu litakalokupimwa ni al-a'mal. Sasa hizi amal, as-sala, as-siyam, husn al-khuluq, zote wazi pia zitapimwa. Lidhalika fi al-hadith الرسول عليه الصلاة والسلام يقول الحمد لله تملأ الميزان، أليس كذلك؟ هذا هو. وقال كلمتان حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله بحمده سبحان الله. إذا في المنزل kwenye mizani. طيب waweza kuniuliza mathalan mtu akasema oh sasa hizi amal ni vitu maanawi huzioni, zitapimwa vipi kwenye mizani? Allahu ala kulli shay'in qadir. خلاص, hiyo ndio jawabu fupi mzuri. Kuna jambo Allah anashindwa kufanya? Wewe sema, wewe bakia tu huelewi zitapimwa vipi, bakia hivyo tutakuelewa. Lakini ukipinga kuna utatizo. Kitu gani Allah anashindwa kufanya kwenye ufalme wake subhanahu wa ta'ala? Iko? Hakuna. Kwa hivyo wewe tulia, tusifanye wasiwasi. Hizi amali utaziona zikipimwa, na ni maanawi, vitu vionekane, si mahsus, maanawi. Husnul khuluq iona maana vitu maanawi, lakini zitapimwa na kwenye akili pia tukubali. Hata duniani, angalia duniani kuna vitu maanawi vapimwa, kuna vitu hisi vapimwa. Hapa kwenye dunia tayari tuna mifano. Alan tupima vitu hisi, sio sukari, michele, unga. Hizi ni vitu hisi, viona. Lakini alaysa al-yawm tuzanu ad-dhaght? Tunaenda kupima pressure. Pressure ni kitu hisi wala maanawi? Alaysa maanawi? Na daktari atakwambia kiwango kidha, kiwango kadha. Na ni kitu maanawi, na bado tuko duniani na tunaona chapimwa. Kwa hivyo la ajab, la dhair hata akhira kupimwa vitu maanawi, wala hii sikutia swas. Asukar aliyomtuza na ni kitu maanawi ndani ya damu. Alaysa kadhalik? Naam. Wa hakadha. Kwa hivyo mwanadamu akisikia dalili kama hizi za mambo ya ghaib za akhira yuwasalimisha khalas. Ni vipi hatukuelezewa, lakini jua itapimwa husnul khuluq, na kama iko ni mzito kwenye mizan. Thumma qala wa inna allaha la yubghidhu al-fahisha al-badhi'a alladhi yatakallamu bil-fuhsh. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumchukia. Subhanallah, angalia muakkidat mbili, ameleta taukid mara mbili. Ya kwanza inna, harf taukid, inna Allah la lamu taukid, idhan muakkidatain, kuonesha hili jambo zito sana. Inna Allah Ametumia harfu ya kutilia mkazo inna, thumma kaika lamu tawkid bado la yubghidhu. Hili si jambo dogo, wallah si jambo dogo. Hii uslubi hii yoyote anaelewa lugha ya Kiarabu atakwambia hili ni jambo zito. Mbona limewekewa uzito namna hii? Inna Allah la yubghidhu alfahish, mwenye maneno machafu. Hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala anachukia sana. Yubghidhu. فالله سبحانه وتعالى يحب حسن الخلق ويبغض سوء الخلق. الله سبحانه وتعالى hapendi سوء الخلق. ومن أبرز صور za سوء الخلق الفحش. Ni katika sura kubwa za tabia mbaya ni mlimi mchafu. Kwa hivyo mtu akikuona tu na ulimi mchafu atakwambia nini? Huwa na tabia mbaya. Alaysa kadhalik? Hada. Alfahish albadhi, ambaye ni mchache wa haya, kosefu wa haya, lolote za kufanya. Wasadaqa Rasulullah, idha lam tastahi fasna ma shit. Mwenye ambaye hana haya ataparaga jambo lolote, mayubali, lianahu faqidul haya, amekosa haya, kwa hivyo atafanya lolote. Albadhi alladhi yatakallamu bilfuhsh, ambaye kwamba haya yake imemfanya mpaka azungumza uchafu. Saa nyingine utamwona mtu tatahajjab, hadha ma yastahi, hadha yasubbu an-nas wa yat'an fi qaba'il an-nas ويغمز هذا ويلمز هذا ويغتاب هذا. هو شنغا يعني هذا الرجل كيف؟ ما يجوز إخوان، ليس من خلق المؤمن الفحش البذاءة والسب والطعن. فالله الله يحتاج إلى مراجعة، kila mmoja ashike mlimi wake, hususan zama hizi ambazo kwamba fitna zimekuwa nyingi na imani imedhoofika. Wallahi yataka mujahada, wallah si jambo rahisi mpaka Allah akakuwafikia kwamba umeweza kuudhibiti mlimi wako kwa control. Sasa yahitaji mujahada wallah, kwa sababu mwanadamu ana shahwa ya kalam siku zote, takallam hadha takallam. Fa idha waffaqa Allahu 'abda wa dhabata lisana, huyo ni mtu Allah amemwafikia sasa, kwa sababu hapo ndo chanzo cha khairi. Lianna ar-rajul makhbara, ar-rajul makhbaruhu, fa idha takallama urif. Huyo ni mtu gani? Mtu kwanza ukimuona huwezi kumjua siri, lakini idha nataq wa takallam kama salaf wanavyosema urif, tamjua tu hadha jahil au alim. Kwa maneno yake tu ukimsikiza utajua huyu ni alim, huyu ni jahil. Na mwingine ukimsikiza unasema huyu ni jahil. Taarif anna hadha mu'min au munafiq. Maneno tu ukimsikia tu kwamba huyu ni munafiq, mbona anazungumza maneno ya nifaq, huyu ni mu'min, wa hakadha. Kwa hivyo hii mlimi ndio inakufichua. Fatahadhar bas kabla ya kuzungumza, jiambie huu mlimi mimi nikiongea tu nitajulikana, nitajulikana tu tabia yangu, manhaji yangu, dini yangu, itikadi yangu. Fallah Allah, fa idha nataqa yantiq bil khair wa yantiq bil iman, asizungumze vingine. Wazi? طيب, hizi hadithi zinazobakia tutakuja kuzimaliza kesho insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr.